Anapiga stori na Crispin Ngushi mwenye historia kubwa na uwanja huu. Magoli ni 3-3, Young Africans 3, Mbeya City 3. Ngushi, mambo vipi?
Poa poa, vipi kaka?
Uko vizuri?
Niko safi kabisa.
Hongera kwa matokeo haya ya kugawana alama 1-1, kwa kuwa ratiba ambazo mmekuwa mkiwa nazo hazikuwa rafiki sana kwa nyinyi. Una lipi la kuzungumza hapa?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa kupata nafasi leo. Na muda mrefu toka season imeanza sijaweza kupata nafasi ya kucheza. Namshukuru Mungu leo nimepata dakika 45 za kujiangalia kama niko salama na niko poa kabisa, na nimejiona kule niko salama, niko poa, ingawa sina match fitness, lakini naamini kwamba nimejiona kwamba niko salama na niko mzima. Namshukuru Mungu kwa hichi tulichokipata leo, pointi moja, kwa sababu tumetoka mbali, tuna fatigue, wachezaji wote wamechoka, lakini tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, tumekipata hichi ambacho tunastahili kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Una historia na uwanja huu, pengine kurudi nyumbani hapa ukiwa na Yanga tena ukianza katika mchezo wa leo, kulikuwa na kitu gani hasa akilini na moyoni mwako?
Kwanza kabisa nilikuwa natamani nirudi nyumbani tena, wanambeya wenzangu wanione kwamba bado nipo, kwa sababu wengi walikuwa wanauliza niko wapi, hawaoni nilipo, sichezi. Lakini sasa nahisi wameamini kwamba nipo na sasa nimepona, namshukuru Mungu na najiandaa kwa msimu ujao inshallah.
Inshallah nikutakia kila la heri.
Asante.
Asante sana. Huyu ni Crispin Ngushi, mimi sina lingine la ziada.